Watu 70,000 wanaoishi katika vijiji 43 vya halmashauri ya wilaya ya Iringa, wengi wao kutoka tarafa ya Isimani, wanahitaji msaada wa haraka baada ya kukumbwa na baa la njaa. Mamlaka zimethibitisha kuwa baadhi ya kaya hizo zina hali mbaya na zinaishi kwa kutegemea uji mara moja kwa siku, huku baadhi ya familia hata kupata uji limekuwa ni jambo gumu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu aliyeko mkoani Iringa.
Ndili hela kila kinu, hela ugali, mbegu.
Kupitia lugha ya Kihehe, mkazi huyu wa kijiji cha Usolanga kata ya Malenga Makali, Bibi Paulina Fukano anasema hana kitu chochote nyumbani kwake kwa sasa. Akiwa na umri wa takriban miaka 70, anaishi katika nyumba hii na wajukuu wake watatu ambao wazazi wake walishafariki, na kazi yake kuu imekuwa ni kuokota ubuyu, ukwaju na kuni kwa ajili ya kuuza ili apate fedha itakayomwezesha kupata chochote kitakachomfanya apate angalau mlo mmoja kwa siku.
Ah, ndili ya bahami Yesu.
Anakula jioni tu basi mpaka kesho jioni.
Katika kijiji cha Ndolela nakutana na Bibi Faustina Muyenzi akiwa katika harakati za kupika mboga, lakini akiwa hana uhakika wa kupata unga wa ugali hapo baadaye. Sasa hivi unasema unapika mboga tu hujapata unga. Sasa unatarajia unga utapata wapi?
Yeye Mungu atajua.
Mikwata ni matunda pori yanayopatikana sana kwa sasa katika kata ya Malenga Makali, na inadaiwa kuwa baadhi ya familia zimegeuza matunda haya kuwa chakula cha mchana wakati zikisubiri majaliwa ya kupata chochote usiku.
Yaani kama ni matunda tu ya pori, ukiyapata vile unakula, kama ukiwa panapo hujapata mboga kupika ugali ukala au ugali hauna, basi unachukua unakula shindia jioni ndio na nani. Unaweza kutafuta tena riziki nyingine.
Hali ya chakula ni mbaya sana kwa sababu mwaka huu mvua ilivyonyesha, ilinyesha vipindi hivi vitatu tu. Ilinyesha la kwanza watu wakalima, mazao yakakauka. Ikanyesha mara ya pili watu wakapanda mtama, mazao yakakauka. Kwa hiyo hawakuvuna kabisa kabisa.
Viongozi wa vijiji niliozungumza nao wote wanakiri kuwa hali ni mbaya.
Wito wangu ningeomba kwenye serikali kuu, yani tuletee chakula mapema. Kwa kweli hali ni mbaya, watu wanahangaika mno, yani wanahangaika mno. Inawezekana kama hawataleta ndani ya mwezi wa 12 kufikia tarehe 25 hivi, kwa kweli hali inaweza kuwa ni mbaya zaidi. Pengine kuna watu pengine tutaweza kuanza kuwaokota.
Afisa tarafa ya Isimani anakiri kuwa baadhi ya familia kwa sasa hazina uwezo wa kupata hata mlo mmoja kwa siku.
Kuna wakazi ambao sasa mlo mmoja kwao imekuwa ni kasheshe.
Anasema kati ya vijiji 35 vya tarafa ya Isimani, vijiji 24 vina hali mbaya zaidi na vinahitaji msaada wa haraka.
Kuna vijiji kama almost 24 hivi ndio vijiji ambavyo kwenye vijiji 35 vina hali mbaya kwelikweli, kiasi kwamba hivi kuna haja ya serikali sasa tukawapelekea huduma ya dharura.
Akizungumzia tatizo hilo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa na ambaye ni afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika, Bi Lucy Nyalu amesema tatizo hilo limekuwepo muda mrefu sasa kutokana na vijiji hivyo kutovuna mazao ya chakula msimu wa mvua uliopita, na mwezi Julai mwaka huu waliomba tani 4546 za msaada wa chakula, lakini walipata tani 100 tu, hivyo kugawa kwa vijiji vichache tu kati ya 43 vinavyokabiliwa na njaa katika wilaya hiyo.
Kutokana na hilo tuliweza kupewa chakula tani 100 tu, ambacho ukiangalia ni kiasi kidogo.
Wakati mvua zikiwa zimeanza kunyesha katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Iringa, wananchi hawa sasa wanakabiliwa na changamoto mbili ambazo ni namna gani watapata chakula na pili mbegu ambayo itawawezesha kuishi kwa matumaini angalau ya miezi 3 baadaye watakapoanza kuvuna. Mawazo Malembeka, Star TV, Iringa.